Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Karibu tena siku nyingine rafiki yangu, tunakwenda kupata somo lingine, somo ambalo linazidi kutuelekeza kuhusu ujio wa Yesu Kristo na yale ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo karibu tena na Mungu akubariki kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kusikiliza neno hili lenye uzima. Na kichwa cha somo cha leo kinaitwa Sanamu ya Mnyama, jaribu kwa watu wa Mungu. Jaribu kuu kwa watu wa Mungu. Sanamu ya mnyama, jaribu kuu kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo karibu tupige magoti na tuweze kumwomba Mungu atuongoze katika somo la leo. Karibu. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa nafasi uliyotupatia. Tunaomba uwe nasi katika hubiri la leo, ili Roho wako azidi kuwa nasi, atuongoze, atuelekeze katika kweli yako yote. Nitumie mimi kuzungumza yale ya kupendezayo, nisitumie akili yangu, lakini pia atakayesikiliza, anayetazama, anayesikia, wampe nguvu ya kuelewa somo hili katika wakati wa mwisho. Lakini tunaomba utuandae kwa yale yaliyo mbele yetu, kwa kuwa hatuwezi kwa nguvu zetu. Tunajikabidhi kwako kupitia Roho wako Mtakatifu, na tunaomba kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo, amina.
And now for something very slightly different. We have a number of devotionals as we go through this afternoon, and the first is the Muslim call to prayer. And we can then respond, Wa alaikum assalam.
This event is in conjunction with the Federation of Muslim Organizations and One Voice. The One Voice. The idea today is not to hide anything or brush.
Discussions here in the UK with the young people is really important for not only for Palestine-Israel conflict.
Society, the entire Israeli society, the entire Palestinian society. But I can assure you all that there are a lot of voices here with
This, and I think that the situation is very bad, but One Voice is trying to really help and make a
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Rafiki yangu, tunapojifunza kwenye kitabu cha Dhiki Kuu, kitabu cha Dhiki Kuu ukurasa wa 25 na ile haya ya 4, neno la Bwana linasema, na ile aya ya 4 anasema, Bwana amenionyesha waziwazi kwamba sanamu ya mnyama itafanyizwa kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Anasema, kwani itakuwa ndiyo jaribu kuu kwa watu wa Mungu. Hili ni jaribio ambalo watu wa Mungu hawana budi kulipata kabla ya kutiwa muhuri. Turudie tena, anasema Bwana amenionyesha waziwazi kwamba sanamu ya mnyama itafanyizwa kabla ya mlango wa rehema kufungwa, kabla ya mlango wa rehema kufungwa, kwani itakuwa ndiyo jaribio kuu kwa watu wa Mungu. Anasema ili ni jaribio ambalo watu wa Mungu hawana budi kulipata kabla ya kutiwa muhuri. Hii imenukuliwa kutoka kwenye kitabu cha Bible Commentary, kile kitabu cha 7 Ukurasa wa 976. Nabii wa Mungu anatuambia kwamba jaribu kuu kwa watu wa Mungu ni sanamu ya mnyama. Na anasema itafanyizwa kabla ya amri, kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Na tunafahamu kabisa kwamba sanamu ya mnyama ni muungano wa nini? Wa serikali na dini. Pale ambapo makanisa ya Kiprotestanti yaliyoko Marekani yatakapoungana, yatakaposhikana, yatakapomkumbatia utawala huu wa Kirumi wa kipapa, hapo sanamu ya mnyama itakuwa imefanyaje? Imefanyizwa. Makanisa ya Waprotestanti yatakapoomba msaada wa kiserikali, yatakapoungana na serikali, hapo ndipo sanamu ya mnyama itakuwa imefanyaje? Imeundwa. Na hii tayari imeshatokea nchini Marekani, ambapo tunaona serikali na dini zimeungana. Kama ulikuwa hujafuatilia, basi fuatilia mpendwa. Sanamu ya mnyama tayari hiyo ishaundwa. Sasa hivi tunaangalia habari ya kutangazwa kwa amri ya Jumapili.
Most Holy Trinity, our Father in heaven, who chose Mary as the fairest of your daughters, Holy Spirit, who chose Mary as your spouse, God the Son, who chose Mary as your mother. In union with Mary, we adore your majesty and acknowledge
Sasa nabii wa Mungu anasema hii sanamu ya mnyama ambayo imeundwa, hii ambayo imeundwa ndiyo jaribu letu. Hiki kitendo ambacho kimefanyika siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 Marekani pale mwaka huu ndiyo jaribu letu. Sasa unaweza ukajiuliza ni jaribu letu kivipi? Wao waungane huko Marekani alafu sisi iwe jaribu kivipi? Ndicho tunakwenda kujifunza leo, kwamba sanamu ya mnyama ndiyo jaribu kuu kwa watu wa Mungu. Yaani Mwadventista Msabato yeyote mwaminifu, jaribu lake kuu ni kwenye sanamu ya mnyama. Sasa unapozungumzia sanamu ya mnyama haimaanishi kwamba wanachonga sanamu. Hapana. Nabii wa Mungu anaifafanua nini maana ya sanamu ya mnyama. Na unapozungumzia mnyama kwa ufupi ni utawala wa upapa. Ndio mnyama kwa ufupi. Somo la leo ni fupi tu. Kwa ufupi, unapozungumzia habari ya mnyama wa Ufunuo 13 na Ufunuo 14, sawa? Anazungumziwa habari ya utawala wa upapa. Sasa huu utawala wa upapa ndio Biblia inasema kwamba atatengenezewa nini? Sanamu. Nini? Sanamu, sanamu ya mnyama, sanamu ya nini? Ya upapa. Haya. Sasa hii sanamu ya mnyama, kile kitendo ambacho kimefanyika pale Marekani, wao wamefanya katika mazingira yafuatayo ambayo nabii wa Mungu amefafanua, na sisi tutaenda na imeandikwa. Nabii wa Mungu anaeleza sanamu ya mnyama inaundwaje. Yaani kile kitendo ambacho wao wamefanya pale Marekani tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu. Nabii wa Mungu anafafanua kama ifuatavyo katika kitabu cha Pambano Kuu. Pambano Kuu ukurasa wa 368, natumia hiki hapa. Pambano Kuu ukurasa wa 368, haya ya kwanza anasema Anasema tofauti nyingi za imani katika makanisa ya Kiprotestanti huchukuliwa na watu kuwa uthibitisho wa hakika kuwa hakuna juhudi zinazoweza kufanyika kuleta muungano wa kulazimisha miongoni mwao. Anasema lakini kumekuwepo kwa miaka mingi katika makanisa ya imani ya Kiprotestanti wazo lenye nguvu na linalounga mkono muungano uliojengwa juu ya vipengele vya mafundisho. Vipengele vinavyofanana vya mafundisho. Ili kufanikisha muungano huo, mjadala juu ya mada ambazo hawakubaliani wote, hata kama ni muhimu kiasi gani, kutokana na mtazamo wa Biblia, ni lazima kwa vyovyote vile uepukwe. Kwa Mungu anaeleza sanamu ya mnyama inaundwa kwa haya madhehebu, makanisa, nini haya, kuangalia yale mafundisho wanayofanyaje, wanayokubaliana, ndio wanatengeneza nini? Wanatengeneza umoja. Ndio maana huyu mtumishi Paul Semba alisema kwamba habari za kwamba sisi Waadventista Wakatoliki wakija siku ya meza ya Bwana tunakula nao nini? Meza ya Bwana. Kwa nini? Kule wanashiriki Ekaristi. Sasa jiulize, Ekaristi wanatumia pombe. Kwetu huku hatutumii pombe wapi na wapi?
Mwaka jana kama sio mwaka juzi, niliwahi kushiriki ukweli huu kwenye ile siku 10 za maombi. Ilikuwa kwenye unabii sana hilo somo. Na ni ujumbe wa malaika watatu. Sasa nikaelezea kwamba akija Mkatoliki kama kule anashiriki hiyo meza, kipaimara anacho na anashiriki hicho kielelezo cha kifo na ufufuo kwenye kanisa hili, akija meza ya Bwana tunashiriki naye. Akija Mkatoliki kama kule anashiriki hiyo meza, kipaimara anacho na anashiriki hicho kielelezo cha kifo na ufufuo kwenye kanisa hili, akija meza ya Bwana tunashiriki naye. Akija Mkatoliki kama kule anashiriki hiyo meza, kipaimara anacho na anashiriki hicho kielelezo cha kifo na ufufuo kwenye kanisa hili, akija meza ya Bwana tunashiriki naye. Alafu nasikia tunasema, unaona huyu ameshakuwa, ameshakuwa, ameshakuwa. Unaona mtu anafanya hivi kama kuku aliyechinjwa hajamaliziwa vizuri. Najua yeye ni mbumbumbu mzungu wa reli. Basi unajua unaweza ukawa Mwadventista haujui chochote unachokiamini na umo tu. Kwa hiyo ukisikia waliosalia na utume wao, hata ujifunzi kujua ni kwa nini wanaitwa walio.
Ni kanisa la Kristo, kanisa la wote wanaomwamini nani?
Kristo.
Kristo. Wakatoliki, Wapentekoste, Waanglikana, Wamethodist, sijui nani, imradi ni mfuasi wa nani?
Wa Kristo.
Ni kanisa la Kristo. Ndio maana unapokuwa unajifunza na ambao sio Waadventista, usiwaone sio kanisa, ni kanisa na ni imani ya msingi namba 10 na ngapi?
12.
Ndio maana tunakula nao meza ya nini?
Ya Bwana.
Wakija hapa, imradi wamemwamini Bwana wakabatizwa kwa mafundisho waliofundishwa, huyo anashiriki meza ya nini?
Ya Bwana.
Kwenye kanisa hili. Awe ni Mkatoliki anakula kipaimara kule, atakula meza ya Bwana hapa.
Kwa ndio maana unaposikia sanamu ya mnyama inaundwa kwa nini? Kwa mafundisho. Fundisho lifundishwe huku Katoliki, ifundishwe kwa Sabato, ifundishwe Anglikana, ifundishwe hapa. Ndio nabii wa Mungu anachomaanisha. Ndicho anachofanyaje? Ndicho anachomaanisha. Sasa hii sanamu ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza imetumia neno image, taswira, taswira, sura, sura, sura. Kwa unaposikia sanamu ya mnyama ni tabia, yani tabia za Utawala huu wa upapa zienee, yani waunganishe tabia hizi ziwe kitu hiki kimoja, yani waunganishe hizi tabia. Tabia gani? Za mnyama zifundishwe kila sehemu. Hiyo ndio unasikia kwamba sanamu ya mnyama. Sio kwamba watachonga sanamu wataweka, hapana. Kama watachonga basi ni kuzuga tu. Lakini nabii wa Mungu anaeleza kwamba sanamu ya mnyama inaundwa kwa nini? Kwa mafundisho. Kwa nini? Kwa mafundisho. Mafundisho. Mafundisho gani? Sio mafundisho yaliyoko kwenye Biblia, ila ni yale mafundisho ambayo wao wanayakubali. Akasema yale ambayo yapo kwenye Biblia, yale ambayo wanakinzana, hata kama ni ya muhimu, yani hata kama Biblia imesema kwamba ndivyo ilivyo, ni heri yawekwe pembeni. Sasa huyu mnyama ambaye anaundiwa sanamu, huu utawala wa upapa ambao unaundiwa sanamu. Kwa nini anaundiwa sanamu katika wakati huu? Biblia imetabiri kwamba sanamu ya mnyama itatengenezwa na tayari imeshatengenezwa. Tumeona pale Marekani umoja kati ya serikali na dini vimeshikamanishwa hivi. Tayari sanamu ya mnyama imeshaundwa, hiyo haina shaka. Sasa kwa nini anatengenezewa mazingira? Ni kwa sababu alipoteza utawala wake mara ya kwanza. Huu utawala wa upapa ulianza kutawala dunia toka mwaka 538 AD mpaka mwaka 1798 AD, ikapoteza nini? Mamlaka. Katika kipindi hiki chote ilikuwa inatawala dunia kiserikali na kidini. Ilipofika 1798 ikapoteza mamlaka ya kutawala nini? Dunia. Ikapoteza nguvu. Ndio maana unaposoma katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la Ufunuo 13 fungu lile la 3, Ufunuo 13 fungu la 3, Ufunuo 13 fungu la 3 inasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Fungu la 4, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? So utawala huu ilifika kipindi ilipata jeraha la mauti. Ilipata jeraha la mauti. Ilishindwa kuendelea tena kutawala nini? Kutawala dunia hii. Kwa hiyo ilipata jeraha la mauti, ilipata pigo. Lakini Biblia inasema kwamba na pigo lake la mauti likapona. Sasa toka 1798 baada ya kuanguka kwa utawala huu, baada ya kupoteza nguvu, walikuwa wanatafuta namna gani ya kurudi tena kutawala dunia kidini na kiserikali, kidini na kiserikali. Sasa ndio Biblia inasema kwamba jeraha lake la mauti litapona, na jeraha lake la mauti litakapopona, dunia yote itamfanya, itamstajabia, watashangaa kwamba amerudi tena kutawala nini? Dunia. Haya. Sasa huyu ndiye anaitwa kwenye Ufunuo 17 anaitwa Mama Kahaba. Mama nani? Mama Kahaba. Mama Kahaba. Kwa nini anaitwa Mama Kahaba? Unaposoma kwenye kitabu cha Ezekiel 16 na ili fungu la 10 la 32 inasema, mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe, badala ya mumewe. Sasa katika Biblia kuna mume, kuna mke. Kwenye mambo ya kiroho sisi tumeolewa na nani? Na Mungu. Yeremia 3 Fungu la 14 nasema, rudini enyi watoto wa kuasi, maana mimi ni mume wenu. Kwa sisi wote mume wetu ni nani? Ni Mungu. Tumeolewa na nani? Na Mungu. Sasa ili kanisa nalo lina mume, lakini linamwacha nani? Mume. Linakwenda kufanya nini? Kufanya zinaa na nani? Na mume mwingine. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo 17 anaitwa mama. Ila mama gani? Ni mama kahaba. Amemwacha mumewe, ameenda kufanya zinaa na nani? Na waume wengine. Ndio maana anaitwa mama kahaba. Mama kahaba. Sasa huyu mama kahaba ndiye aliyetawala dunia toka 1538 mpaka 1798. Ndiye alitawala nini dunia? Alitawala dunia katika kipindi hiko. Sasa baadaye akapoteza nguvu. Alipopoteza nguvu, sasa hivi anatafuta mamlaka tena ya kurudia enzi yake. Sasa anafanyaje? Anatumia njia ambazo zilitumika mwanzoni. Njia gani? Njia kwanza tunaipata katika kitabu gani? Katika kitabu cha Mwanzo 11. Njia ya pili tunaipata katika kitabu cha Danieli sura ile ya ngapi? Ya 3. Njia ziko nyingi anazo tu. Mwanzo 11 na lile fungu la kwanza. 11 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Nadhani hii historia tunaifahamu. Sasa hawa watu walikuwa na lugha moja, haikuwa shida hiyo. Shida ilikuja hapa, wakawa na usemi mmoja. Sasa usemi wao ilikuwa ni moja, tutengeneze nini? Mji, tutengeneze mnara. Huo ndio ulikuwa usemi wao, usemi, kauli mbiu walikuwa nayo hiyo. Sasa baadaye tunaona Mungu alishuka akachafua lile eneo, akachafua ile lugha, usemi ukaondoka, lugha zikachafuka, kukatokea lugha mbali mbali. Haya, kwa huu utawala wa upapa imechukua kanuni mojawapo ambayo ilitumika katika kitabu cha Mwanzo 11 ya kuwa na usemi mmoja. Huo usemi tutauona leo. Tutauona leo. Twende kwenye kitabu cha Danieli. Danieli 3. Danieli 3. Danieli 3 fungu la 4 hadi la 6 inasema, anasema, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Fungu la 6, na kila mtu asiyeanguka na kusujudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Roho wa Bwana anasukuma niongeze na njia tatu. Njia tatu inapatikana kwenye fungu la pili, anasema, ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya wote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua Ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Sasa hapa nazungumzia njia mbili. Njia kwanza ni Daniel 3 fungu la 2, kuwakusanya. Mfalme alitoa tangazo watu waende wakawakusanye. Waende wapi? Waende wapi? Wakawakusanye watu wapi? Walipo, wawaweke pamoja. Njia ya kwanza ni kukusanya. Njia pili ni nini? Ni mtakaposikia, wakati mtakaposikia sauti ya panda na zeze na zumari, yani wakati mziki, mtakaposikia sauti za miziki. Njia pili alitumia mziki. Njia kwanza kwa Daniel hapa alitumia nini? Alitumia nini? Kukusanya. Njia nyingine ni nini? Ni mziki. Njia nyingine ni nini? Ni mziki. Haya. Kule kwenye Mwanzo 11 fungu la kwanza tunaambiwa kwamba nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Sasa huu utawala huu imekamata au imechukua hizi mbinu tatu ambazo mimi Roho Bwana ananisukuma nizielezee leo. Imechukua usemi, imechukua mbinu ya kukusanya, imechukua na mbinu ya nini? Ya muziki. Sasa kwenye kukusanya, tuanze kwenye kukusanya. Tuanze kwenye kukusanya. Anakusanyaje watu? Kuwaweka pamoja, wawe kitu hiki kimoja, wasitofautiane. Wasitofautiane. Sasa mimi hapa sizungumzia habari za mambo ya siasa, habari si za uchumi, hapana. Leo nazungumzia habari za kiroho. Kuwakusanya watu kwenye mambo ya kiroho, wawe na usemi huu mmoja, wawe na usemi mmoja. Kama ilivyokuwa kwenye nini, kitabu cha Mwanzo, walikuwa na usemi mmoja. Hata na katika utawala huu utawala wa upapa imekusanya makanisa yote yana usemi mmoja. Yana usemi mmoja. Na usemi huu unatambaa kila sehemu. Unatambaa wapi? Kila sehemu. Ni usemi gani huo? Twende mpendwa. Lakini pia kuna jambo lingine ni la muziki. Usemi huu ambao huu utawala wa upapa imechukua kwenye kitabu cha Mwanzo, inapigwa nini? Inasukumwa kwa nini? Kwa nguvu ya muziki, kwa nyimbo. Kwa nyimbo zinatungwa nyimbo kuweza kuwafanya watu watambue, waelewe usemi. Usemi gani? Usemi wao. Usemi wao. Haya. Usemi gani huo? Usemi gani? Huu utawala wa upapa imefanya jambo hili, imewatuma watu. Katika kitabu cha Danieli 3 fungu la 2, watu walitumwa, watu waliagizwa waende wapi? Waende makanisani, waende misikitini, waende wapi? Waende wapi? Wakawakusanye watu wawe kitu hiki kimoja, wawe na usemi huu mmoja, wawe na usemi mmoja. Huu ni usemi ambao umekuwa maarufu, unaitwa One Voice, sauti moja.
And now for something very slightly different. We have a number of devotionals as we go through this afternoon, and the first is the Muslim Call to Prayer.
Usemi huu unasemwa na wanajeshi.
I'm musician first class Madeline Crossland with the United States Navy Band. While many of us are feeling isolated during these uncertain times, it is important to remember that we are all in this together. Please enjoy this musical tribute to the power of one voice. I'm Musician First Class Madeline Crossland with the United States Navy Band. While many of us are feeling isolated during these uncertain times, it is important to remember that we are all in this together. Please enjoy this musical tribute to the power of one voice. To the power of one voice. This is the sound of one voice. One spirit.
Wa wanajeshi. Usemi huu unasemwa na wacheza mpira, watu wa mpira wanazungumzia one voice, one voice.
Verano. 2, 1, 2, 3. We are one voice. Que de aquí ya nadie se vaya. Nadie se rinde, nadie va a tirar la toalla. It's our home. Que de aquí ya nadie se vaya sin llevarse esa copa y la medalla. One heart, one love, three nations for the cup. Two teams, one voice. Let's see who reach the top.
Usemi huu unazungumziwa na mashoga. Mashoga wanasema one voice, one voice, one voice, one voice.
This day we gather, we are one. We build our future, save our land. Thousand faces, one vision. United we stand, divided we fall. With one voice we march together. With one hope, with one dream, with one vision, we keep on working to fulfill.
Lakini pia usemi huu unazungumzwa na nani? Na ni unazungumzwa kwenye matamasha ya nini? Ya miungano ya nini? Ya Wakristo.
Is there an intro for this for you? Ready? 1, 2, 3, 4. This song is called With One Voice. It's a newer song. We've done it here a bit, if you remember, and sing. Let our hearts rejoice in God. Let us bless the Lord as one. The Lord is close to the broken.
One voice, one mission. One voice, one mission. One voice, one mission. One voice, one mission.
Kila sehemu ni one voice, one voice, one voice. Sauti moja. Kila sehemu ni sauti moja. Watu wanakusanywa, kumbe watu walitumwa wakawakusanya watu wawe na sauti moja.
Sisi wa Sabato tunaona kama tulichelewa hivi, imekuja awamu hii dakika ya mwisho, na sisi ni one voice, one voice, one voice.
Idara ya huduma za vijana Mara Conference katika miaka 5 ya kazi 25 mpaka 30 tunatamba na neno kuu linasema idara ya huduma za vijana Mara Conference, tunasemaje?
One voice 27.
Kwa Kiswahili tunasemaje?
Sauti moja 27.
Hii ndio
One voice, one voice, one voice, sauti moja ya utume 20 27.
One Voice 2027. Sauti moja 2027.
One voice, one voice, one voice, one voice.
Imagine millions of Adventists from every nation, every language, every generation, all sharing one message of hope at the same time. It's called One Voice 27, a call for the global Adventist family to unite in sharing the hope we have in Jesus at the same time. Here in the East Central Africa Division, that includes you, our leaders, our families, and everyone from the mountains of Ethiopia to the shores of Lake Victoria, from Kigali to Kinshasa, to Nairobi to Juba. In this video, we have invited some of our church leaders to share what this moment means for us and how God is calling us to be part of something truly historic.
One Voice 27 is a call to our Adventist family in every nation, every conference, every home, to unite in sharing the hope we have in Jesus.
Imagine every believer, every congregation, every ministry, all proclaiming one message, one Savior, one hope.
Even if we speak in different languages or accent, our message is the same. Jesus saves and is coming again.
Picture the power of that moment. Millions of voices across all Africa and beyond, all proclaiming Christ in harmony.
From the highlands of Ethiopia to the lakes of Rwanda, from the street of Nairobi to the plains of Tanzania, all declaring the everlasting gospel with one voice of hope.
In September 2027, every Adventist member, every local church, every media outlet will participate in a very historic moment, a year of witness.
Our brothers and sisters.
Walokole, one voice.
Outside of you, Lord, we have nothing to offer.
We know that you are with us. It's because we know that we partner with you and your intentions. We partner with your program. We partner with your heart. Lord, in this place, speak to people. Let people hear your voice like never before. Reveal yourself to people. Let every eye see Jesus.
Watu wa mpira, one voice.
Verano. 1, 2, 1, 2, 3. We are one voice. Que de aquí ya nadie se vaya. Nadie se rinde, nadie va a tirar la toalla. It's our home. Que de aquí ya nadie se vaya sin llevarse esa copa y la medalla. One heart, one love, three nations for the cup. Two teams, one voice. Let's see who'll reach the top.
Kwenye mikutano yao ya miungano ya Wakristo, one voice.
This is the sound of one voice, one spirit, one voice.
Mashoga, one voice.
This day we gather, we are one. We build our future, save our land. Thousand faces, one vision. United we stand, divided we fall. With one voice we march together. With one hope, with one dream.
Na sisi ambao tunajiita watu wa nuru, watu waliopendelewa, na sisi one voice.
One Voice 2027. Sauti moja 2027.
One voice, one voice, one voice.
27. Kwa hiyo upapa imefanikiwa kutumia mbinu ya kwanza ya kuwa na kauli moja, usemi mmoja. Usemi gani? One voice, kwa sababu papa mwenyewe ana hiyo hiyo kauli one voice.
Take the word and go out to every land. Shine the light of Christ for all to see. May the lives of those we touch sing praise to God above. Let us sing, we'll sing.
One voice will pass the word along. With one voice bring justice to the world. And with all the angels we'll
Sunlight through the stained glass glow, kneeling where the faithful go. Whispers turn to ancient prayer. God is present everywhere. From the city to the shore, every heart is wanting more. Open up the sacred word, every soul has surely heard.
That contrasts with previous papal teachings. Pope Francis reasserted that all religions hold divine inspiration. His stance promotes a broader view of spirituality and unity across faiths.
The sovereign pontiff Pope Leo XIV has come and gone, but the dust that the historic pastoral journey left behind is yet to settle and will not for quite a while. In my very quiet moment, I revisited the message and his homilies pronounced in Bamenda, Douala, and Yaoundé in front of thousands and thousands of Cameroonians, Muslims, Christians, and non-Christians. As a matter of fact, the message of the Holy Father to Cameroonians during his 4-day sojourn could be summarized in four sub-themes. Peace and unity as conditions sine qua non for national security and any meaningful development, especially in challenging moments. Solidarity.
Anayo. Angalia, Wakatoliki na wao wana one voice. Sasa usemi usemwe kwa Wakatoliki, isemwe kwa Anglikana kama hiyo hapo unavyoona. Usemi huo huo usemwe kwa walokole au
Outside of you, Lord, we have nothing to offer.
usemi huo huo usemwe na mashoga au usemi huo huo usemwe na watu wa Mungu. Hivi hapo hata kama rafiki yangu hivi hata huwezi ukashtuka kwamba tunakwenda shimoni, tunaenda shimoni. Kwa sababu tushtuke, tusitegemee kwamba ajenda za Papa zitaletwa katika uzuri, ni katika ubaya. Ajenda za Papa hazitakuja kuletwa vibaya, zitaletwa zikiwa zimepigwa rangi, zimenakishiwa. Sasa kauli moja itumike kwa Katoliki hiyo hiyo, kauli moja kwa walokole, kauli moja kwa wapi? Kwa mashoga, kwa wote ni one voice. Hivi hatushtuki? Hatushtuki. Tutashtuka muda ukiwa umeenda. Tutashtuka muda ukiwa umeenda. Lakini huyu papa umefanikiwa kuwafanya watu kutengeneza hadi miziki ya kupromote, miziki ya kuhamasisha kauli yake, kwa sababu hii kauli inapatikana katika kitabu cha nini cha Ecumenism, ukurasa wapo, peji hapo. Kama unajua Kiingereza hii hapo. Kama unajua Kiingereza, Kiswahili hii hapo, soma. Ndipo kuna one voice. One voice chimbuko lake sio kwenye Biblia. Chimbuko lake ni kwenye nini? Kwenye hichi kitabu. Kitabu gani? Cha Ecumenism.
Cha miunganiko ya nini? Ya makanisa. Ndipo kuna kauli ambayo Papa alisema kwamba nini? Awakusanye makanisa yawe na sauti moja. Sasa je, ni kweli sio kweli? Anglikana one voice, Wakatoliki one voice, Walokole one voice, Mashoga one voice. Ina maana hii kauli ya kwenye hiki kitabu inatimia. Sasa ni watu wote watakao msujudu? Ni watu wote watakaoimba huu wimbo wa one voice, one voice?
One voice, one voice, one voice.
Sio watu wote, sio watu wote. Shetani asidhani kwamba kafaulu, hajafaulu. Shetani asidhani kwamba kafaulu, hajafaulu. Atashika kichwa hivi kwamba kumbe kuna watu ambao hawaimbi wimbo wa one voice, hawaimbi wimbo wa one voice. Kwa nini? Ufunuo 13, Ufunuo 13 na lile fungu la 8 nasema, Biblia inasema Ufunuo 13 fungu la 8, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Watu wote wakao juu ya nchi wataimba one voice, one voice, one voice, watavaa matisheti, wataini one voice. Sikia sasa, anasema kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ufunuo 12:11 inasema, Ufunuo 12:11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa damu ya ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo kuna watu ambao katika wakati huu wa mwisho hawatapenda maisha yao hata kufa, hata kwa upanga, hata kwa msumeno. Mungu bado ana watu. Mungu amejisalia watu. Mungu haishiwi. Kwa upapa usidhani kwamba kila mtu ataimba one voice. Watakaoimba one voice ni wale ambao majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha uzima cha nani? Cha mwanakondoo. Au ndio wataimba one voice, watavaa matisheti. Au ndio wataimba one voice. Wale ambao wameamua kutopenda maisha yao hata kufa hawataimba one voice. Kwa nini? Hawezi wakaimba sauti moja na mashoga, hawezi kuimba sauti moja na nani? Na Wakatoliki. One voice, one church. One voice, one church.
We work together as one church, one mission.
One church, one voice, one holy.
Global mission. One global mission. Hey, hawataimba. Hawatafanyaje? Hawataimba. Kwa hiyo one voice sio mpango wa Mungu. Hii ni muunganiko wa makanisa. So usitegemee kwamba wachungaji watakuja kusema jamani, huu ni muunganiko wa kanisa. Ndio maana wamepachika na habari ya kubatizwa kwa nani? Kwa Yesu. Tunaenda kwenye kipindi ambapo itatakiwa tuwe na msimamo thabiti. Tuwe na msimamo thabiti. Msimamo gani? Ni lazima uamini kile unachokiamini. Lakini kama uamini kile unachokiamini, rafiki yangu, utapotea. Utafanyaje? Utapotea. 52 Aya ya 8 inasema, kusimama katika kuitetea kweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, hilo litakuwa ndilo jaribu letu. Hilo ndilo litakuwa jaribu letu. Katika wakati huo yatupasa kukusanya joto toka ubaridi wa wengine, kuwa na ujasiri badala ya woga na utii badala ya uasi wao. Kwa nabii wa Mungu anaeleza kusimamia ukweli wakati kundi kubwa la watu wako kinyume na wewe, wewe uko peke yako. Hilo ndilo litakuwa nini? Jaribu kubwa. Kusimamia ukweli kwamba One Voice sio ukweli. Wakati kanisa zima wanashona sare, wanaimba nyimbo za One Voice, alafu wewe unakuja kuambia kwamba One Voice sio, kwamba One Voice sio. Ndilo jaribu letu, kwa sababu One Voice inakwenda kutukusanya katika amri ya Jumapili. Kwa jaribu letu kubwa ni kusimamia ukweli. Kwa kama hatuwezi kusimamia ukweli katika wakati huu, tusitegemee kwamba tutasimamia ukweli katika wakati ambao uko mbele yetu, ambao uko mbele yetu. Sasa ukisoma kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 540 aya ya kwanza inasema, watu wanaona kuwa walidanganywa, wanalaumiana kwa kupelekana katika maangamizi, lakini wote wanaungana pamoja katika kurundika lawama zao chungu juu ya wachungaji. Wachungaji walikuwa waaminifu, waliwatabiria mambo laini, kuongoza wasikilizaji wao kuibadilisha sheria ya Mungu na kuwatesa walioitakasa. Sasa nabii wa Mungu anaeleza kwamba kuna wakati watu watatambua, kuna wakati washirika wa kanisa watatambua kwamba walidanganywa. Washirika wa kanisa watatambua kwamba walidanganywa.
This moment means for us, God calling us to
Hatimaye watawageukia hawa ambao wanaimba One Voice, wanaowapeleka watu kutumbukia shimoni,
truly
One Voice 27 is a call.
watawageukia na kuwararua. Sasa hivi tunawasifia, sasa hivi tunaona ni wazuri, lakini kuna wakati tutawageukia, kuna wakati watatulilia tusiwaangamize. Lakini utakuwa ushapotea, itakuwa nimeshapotea kama tutabadilika. Kwa hiyo mpendwa, inatakiwa wakati huu uhakikishe kile unachokiamini ni sahihi. Kile ninachokiamini ni sahihi. Narudia tena, One Voice sio mpango wa Mungu. Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, hii kauli utakuja kuikumbuka wakati ukifika. Sasa hivi tuendelee kufurahia haya mambo, lakini kuna wakati utakuja ambapo hii kauli ukiipuuzia, nikiipuuzia, tutazikumbuka hizi kauli, tutazikumbuka. Nimetoa tu ushahidi wa video hizo, kila sehemu ni One Voice, lakini pia na ushahidi wa hicho kitabu ambacho One Voice imetolewa. Uchaguzi ni wako, utii au usitii. Mimi kazi yangu nimemaliza. Karibu katika hubiri lingine ambalo tutaangalia somo lingine ambalo Bwana atazidi kutupigania na atazidi kutufundisha kuhusu habari hizi za wakati wa mwisho. Bwana akubariki, Bwana atubariki wote. Kama una nafasi, karibu tuweze kupiga magoti ili tuweze kumwomba Mungu katika wakati huu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante, tusaidie katika siku hii ya leo kuweza kuelewa somo hili ambalo kwa kweli ni Ni gumu kulielewa kwa sababu ya jambo hili la One Voice limepambwa sana, inaonekana inameremeta, lakini Yesu tuna kwa ndani shetani kajificha. Tunaomba tusaidie tuweze kuishi kulingana na mapenzi yako. Tusaidie kuweza kufuata yale yaliyo maelekezo yako ili Yesu tuweze kupona. Tunaamini utakuwa nasi ukituongoza na kutuelekeza katika yale ya kupendezayo. Tunaomba kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo, amina.
One voice, one voice, one voice, one voice. Sauti moja ya utume 20 20 27.